Katika jina la Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja na sisi, tunasema asante Mungu kwa majira haya. E Bwana, tuko mbele zako. Tumesikia mambo mengi ndani ya wiki nzima, mara huku vifo, vilio, ajali mbalimbali. E Bwana, hizo zote zimetupigia kelele ndani ya masikio yetu, lakini sasa tuko mbele ya madhabahu yako Bwana, tunatamani kusikia unasema nini juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, karibu kwenye ibada hii, tuhekimishe, tufundishe, tukaribie, katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. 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 Shangilia Mungu kwa makofi mengi. Neno la Mungu siku ya leo linapatikana Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 16, wa 15 mpaka 17, tunaruka 21 mpaka 22. Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 15 hadi 17, tutaruka 21 hadi 22. Mahali hapa panasomeka hivi: Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari ya Yohana na kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Mstari wa 21. Ikiwa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tukubali kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukubali kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukibatizwa na ubatizo huu wa Roho Mtakatifu, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa msikivu, utakuwa mwelewa. Lakini ukibaki na ubatizo wa maji, hautakuwa mnyenyekevu, hautakuwa msikivu, hautakuwa mwelewa. Na watu wengi wanakimbia kubatizwa na ubatizo wa maji. Haleluya. Haleluya. Ubatizo wa maji sio vibaya, kwa sababu ndio agizo la Yesu Kristo kwamba tubatizwe ubatizo wa maji kwa ondoleo la dhambi. Lakini unapaswa kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana kuna batizo tatu zimetajwa katika eneo hili. Kuna ubatizo wa maji ambao Yohana alikuwa anabatiza na Yesu akaenda kubatizwa. Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unatakiwa ushikiwe nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kwa kuzaliwa kwa mara ya pili. Tunakumbuka siku ya Pentekoste wanafunzi wa Yesu Kristo walishukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna ubatizo wa tatu, huo ni ubatizo wa moto. Anasema yeye anayekuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya. Usitamani kupata ubatizo wa kwa moto. Ingawa kuna makanisa mengine wanabatiza kwa moto. Nilikuwa naangalia sehemu moja ni huko kina Mashauri Temple huko ni wapi huko? China wapi?
China.
Nao imekolewa kasha kifungo watu wanakaa batizo kwa moto. Kwa hiyo wamewasha tanuri kwenye tanuri la kutosha. Liko hapo wamechimba shimo, wameweka makaa mkaa wa kutosha, kwa na kukamata na kutumbukiza miguu. Kivumilia umeshabatizwa. Lakini mkiwa anaingiza anakimbia anatoka. Kwa hiyo ni ubatizo wa moto ambao watu wamekwenda kujitolea huko.
Lakini hatusemi ubatizo, wengine wanaruka moto, anawasha moto mkubwa kwa anakimbia anaruka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi watu wengi wakishabatizwa au wakiona kipawa au ni watumishi mbalimbali wanakosa unyenyekevu. Kwa sababu gani? Hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wana ubatizo wa maji tu. Kwamba ndio maana wengine tunawaita Wakristo majina. Yaani ambaki majina, ubatizo wa Roho Mtakatifu hauko, ila ana ubatizo wa maji umeshamtambulisha kwamba huyu ni Mkristo, ni Mmoraviani, ni Mbaptisti, ni Mwassemblies, ni Mroma, lakini ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu hana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa somo tulilosoma tunaona Yohana Mbatizaji katika huduma ya ubatizo akiwaeleza Wayahudi na kuwaambia kuwa wakimsikiliza watu wanatakiwa kubatizwa. Anawaeleza kuwa kuna mtu anayekuja ambaye ana nguvu kuliko yeye, ambaye yeye hastahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye anasema atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Na alikataa kuwa yeye ni Kristo. Maana baadaye baada ya kuanza kuwafundisha pale, kuwaambia jamani, sasa takiwa mbatizwe, ondoleo la dhambi, acheni hiki, kama yeye ni maaskari basi msitumie nguvu kumshika mtu au kufanyeje, wala kutoza ushuru, msilazimishe kupokonya si na nini. Akawa anaeleza basi, akamwambia wewe ndio Kristo? Akasema hapana, mimi sio Kristo. Lakini walikuwepo watumishi wa leo hao ambao tunajipa majina ya kutosha, majina ya ajabu, si kiboko ya dini. Angesema mimi ndio mpakwa mafuta. Lakini anasema mimi sio mpakwa mafuta. Haleluya. Haleluya. Akasema yuaje nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo katika masomo haya, katika somo hili kuna vitu ambavyo nimeviona hapo kama gidamu, wengine hatujui damu, sio gidamu. Gidamu. Hasa mimi siwezi kulegeza gidamu ya viatu vyake. Gidamu ni kamba za viatu. Kamba za viatu ziweza kufungia viatu. Lakini muda mwingine ni ngozi ya viatu vya makurubasi. Mpaka katikati tunapoingiza miguu yetu kama ndazi. Ile pale ndio inaitwa gidamu. Na hii gidamu inayozungumziwa hapa ni kamba za viatu vyake. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna eneo linaloitwa uwanda, ni mahali pa wazi nje ya mji au kijiji au sehemu pasipo na milima milima au nyumba au miti mikubwa. Ndio sehemu inaitwa uwanda. Sehemu kama tambarare, nyika hizi, tambarare fulani. Lakini anasema makapi. Makapi wengi tunawafahamu. Makapi ni nini? Kaje makapu ni nini? Makapi. Hawajui. Biblia hizi mbona mnasoma jamani? Makapi ni maganda ya nafaka yanayobakia, yanayosalia. Tumeenda kunani koboa mchele, basi yale makapi, yale maganda yale ndio yanaitwa makapi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu, Mtume Yohana anawaambia kwamba huyu anayekuja atabatiza kwa maji, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake liko mikononi mwake. Anakuja kupepeta. Ila hapa sema ubatizo wa moto sasa ni hukumu. Sema mkasema kuna ubatizo wa moto. Ukishabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu huo, unakuwa umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa hiyo unatembea naye. Unaweza kufanya chochote ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wengi Roho Mtakatifu wanaye ila hawana ujazo wa Roho Mtakatifu ndani. Wamemfisha nguvu. Haleluya. Kwa ubatizo wa moto ni ubatizo ambao Yesu anasema atakuja kupepeta. Kwa kutumia pepeto lake atapepeta. Anapepeta pale pale kwenye ule uwanda, upepo unapita. Upepo unapopita yale makapi yanaenda pembeni. Yanapoenda pembeni yale makapi yanaenda kukusanywa na kuchomwa moto. Haleluya. Haleluya. Hata hivyo kwenye ubatizo wa moto wengi tutaingia. Yesu atakaposhuka kuanza kupepeta, atakuta wengine msio wa Kristo ni makapi. Hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu, wana ubatizo tu wa maji. Oh, mimi nilibatizwa kwa jina la Yohana, lile la Shirwa nimelitoa. Kwa unakuta watu wana majina ya Kikristo, wana majina ya kuwa hai, lakini wamekufa.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu hamna, umeufisha nguvu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa ubatizo wa moto haufai kwa Mkristo. Kwa kama ulibatizwa kwa maji, fanya bidii kubatizwa mara ya pili upate nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Na wengi mliowekewa mikono, Roho Mtakatifu mnaye, ila mmemfisha nguvu. Kwa sababu gani mmemfisha nguvu? Mmefanya mambo yenu ambayo hayana maana, hayastahili mbele za Mungu, hayastahili mbele za watu, haumpendezi Mungu wala wanadamu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ubatizo ndio ubatizo wa maji una maana sana, ndio maana Yesu alibatizwa ulikuwa na maana, na wakati anabatizwa Yesu, Utatu Mtakatifu ulihudhuria katika ubatizo ule. Mungu Mwana akiwa anabatizwa ambaye Yesu Kristo alikuwepo, lakini Roho Mtakatifu alishuka kama hua, kama hua, kama njiwa, alikuwepo kushuhudia ule ubatizo. Lakini Mungu Baba alitoa sauti akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Unaposoma katika Marko anasema niliyependezwa naye msikilizeni yeye. Haleluya, haleluya. Ndio maana sina kubatiza hapa, tunabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba hivyo vyote vinakuwa ushuhuda. Ukichanganya neno, ukichanganya maombi, Mungu tena anakaa kwako, anaacha Roho Mtakatifu anafanya kazi maishani mwako. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Wakati kubatizwa na Yohana, Yohana akasema, Bwana huwezi kubatizwa, siwezi kukubatiza mimi. Mimi ndio natakiwa unibatize wewe. Akasema hapana, nibatize mimi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa mnyenyekevu. Ajinyekeze. Kwa hata sisi wa Kristo tunahitaji kujinyekeza mbele za Mungu, kujinyekeza mbele za watu, kujinyekeza mbele za Mungu unapomwabudu, tuwe wanyenyekevu. Tusijiinue, tusijikweze, tusijidai. Haleluya. Haleluya. Ndipo hapo hata Mungu atasema una shida, kamuone fulani. Unataka mashauri, kamuone mzee fulani. Roho anakuongoza kwa neno kwa fulani atanishauri. Nini? Unyenyekevu unao ndani. Hai, kama huna unyenyekevu huo, Mungu hawezi kumwelekeza mtu akaja kwako akusikiliza utoe mashauri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuogope sana kuja kubatizwa ubatizo huo wa moto. Huo ubatizo wa moto maana yake ni jehanamu, ni hukumu Yesu ambaye anasema atakuja kuitoa pale mwishoni, ambapo ataanza kupembua mpunga ndo upi, mchele ndo upi, sijui makapi ndo yapi. Na wale hata hangaika sana sababu atapepeta sio tungo wake, atapepeta tu hivi, upepo ukipita makapi yanaenda huko kushoto. Unabaki unaangalia wanao wanaenda njia hii, wanaenda njia hii. Unaangalia wazazi wako wanaenda njia hii, wanaenda njia hii. Haleluya. Itakuwa ni huzuni. Itakuwa huzuni sana. Mchungaji, nimehubiri hapa jamani. Nimehubiri mpaka wengine wananichukia, wanasema mchungaji anasema mimi tu. Anasema mimi tu. Alafu nafika siku ile mimi naelekea kushoto. Yeye ndiye mhubiria anaenda kulia. Jamani, kazi nyingine ngumu. Haleluya. Haleluya. Unapoelekeza watu kuingia njia hii na wewe pita njia hiyo hiyo. So mimi nikuelekeza njoo twende mbinguni, njoo twende mbinguni, alafu naenda kwenda kwa shetani. Mungu atusaidie. Jamani. Muda fulani utakuta tumefurika hapa mbele. Lakini kuja kwenda nje kule matendo yanakataa. Yanagoma. Mungu atusaidie sana. Tunaoongoza Wakristo kwa mitaa yetu, tujitahidi sana. Mungu atusaidie. Usiwahubiri watu tu kwamba fanya hivi, fanya hivi, alafu ufanye. Au sema toa sadaka, toa sadaka, afu ya tu. Wewe unategemea utapata baraka kutoka wapi? Kumbe na wewe unatakiwa utoe sadaka ili upate baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe wanyenyekevu na tuwe tayari kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tumpendeze Mungu na wanadamu. Mungu atubariki, abariki sisi sote. Amen. Katika jina la Yesu tunasema asante na kwa majira haya wanao, tumesikia ujumbe wa neno lako. Tunaomba likatufae katika maisha yetu. Tengeneza roho zetu, tengeneza maisha yetu. Tuishi tukupendeze Bwana, Na tuwe tayari kupokea nguvu ya kwako ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen.